Uwanja huu hautatumika kwa Yanga na Simba mpaka tutakapoamua vinginevyo hapo baadaye. Hawatatumia uwanja huu, watafute viwanja vingine, kwa sababu hapa kuna pesa za walipa kodi, kuna pesa za Watanzania, na wanaotakiwa kutumia uwanja huu ukiwa mzuri kama ulivyo ni wengi kuliko Yanga na Simba. Wako wengine.
Ona sasa mmeshafungiwa kucheza uwanja wa Taifa. Juzi nilipowaeleze kwamba haya mambo ya kusema mzuka umepanda, mzuka umepanda, mwende mkaombewe, mkaona kwamba huyu anaongea kama nani, analete una wa namna gani nilete. Si unaona kitu mlichokifanya jana? Mmekwenda mmevunja viti. Viti karibu 500 na mmevunja ili kwa faida ya nani? Mnaleta hasara tu kwa nchi. Nchi yenyewe bado tunapambana kuleta maendeleo, lakini watu wengine eti mzuka, mzuka, mzuka unavunja viti vimekukosea nini? Sasa Mheshimiwa Waziri ameshasema hakuna kuchezea mechi iliyobaki kule uwanja wa Taifa. Mnakwenda kuchezea wapi? Hiyo kazi mnawapa TFF ya kutafuta nyie mahali pa kwenda kuchezea mechi. Kwani walishindwa kuwa wanafanya kazi nyingine? Mbona mnafanya mambo ya hivi? Mnakosa ustaarabu kwa kiwango cha juu namna hiyo. Hivi kweli hii nchi tumefikia huko? Au mnataka tuanze kucheza mechi bila mashabiki kama ilivyotokea kule Misri? Eti mtu unanyanyuka na kiti unatupa. Ukimpiga mwenzako aliye kwanza jana mmeumiza watu. Nilipata nafasi ya nikaona kitoto kinabebwa huko uwanjani. Hata kama ni unazi, hata kama ni refa alikosea, sijui ni refa, sijui ni nani, nini kilitokea. Hayo mamlaka ya kung'oa viti na kurusha uwanjani. Hivi viti mlivyovunja mnafahamu bei ya kiti kimoja kweli? Kiti kimoja ni karibu laki na. Mmevunja viti karibu 500. Hizo milioni 70 na kitu nani analipa? Pesa ambazo tungetumia hata kujenga maabara au kujenga madarasa, lakini tunarudi tena tunaenda kutengeneza viti uwanja wa Taifa. Mbona mnakuwa waharibifu sana? Mkielezwa mnasema huyu anaongea kama nani? Analete unaa. Nalete unaa ndio. Na nitaendelea kulete unaa kwa sababu mnavunja viti, mnavunja viti, mnajifanya vindrakindraki, mzuka umepanda. Mtaombewa safari hii na adhabu lazima mpate, tena adhabu kali.